Naitwa Ayman Due, ni natokea Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, idara ya mawasiliano na taaluma za habari. Tupo pale maeneo ya Kilimani pale Arahma, sisi ndo tulipo, tunafundisha vijana fani hii ya uandishi wa habari. Pia ni mwanachama wa TAMWA na nashukuru sana kukutana na ninyi leo tukiwa na dhumuni ya kupitia sera ya jinsia katika vyombo vya habari, na nina matumaini kutokana na walioalikwa na walikuwepo hapa ninaowaona, tutapata michango mizuri tu yenye tija ya kuweza kuweka sawa hii sera kwa lengo la kutumika vizuri na kuwa ni chanzo cha vyombo vingine hasa vile ambavyo bado havijatengeneza hii sera, basi waweze kuwa na hadidu rejea ya kutengeneza sera nzuri kuliko hii ambayo tumeitengeneza sisi TAMWA. Kama ni mwongozo tu uliotoa. Nitaanza na utangulizi, lakini kutakuwa na maeneo mahususi yanayozungumzia hiyo sera, na pia kutakuwa na jinsi ya ufuatiliaji na utekelezaji pamoja na madawati ya kijinsia yawe vipi katika taasisi za habari, na wale ambao watoa taarifa ni jinsi gani waweze kulindwa. Kwa hiyo nikianza na utangulizi, tunasema kwamba sera ya jinsia katika vyombo vya habari ina lengo la kutengeneza mazingira salama na bora kwa ajili ya ufanyaji kazi ndani ya vyombo vya habari. Na nikisema vyombo vya habari, na uhakika sote tunavielewa, na kwa siku hizi pia kuna vyombo vya kimtandao navyo pia ni moja kati ya vyombo vya habari na vimekuwa na athari chanya na hasi kubwa sana ukilinganisha na mainstream media. Mainstream media nikisema hivyo nina maana magazeti, radio na TV, lakini vyombo vya kimtandao vimekuwa sasa hivi ndiyo habari ya mjini kwa sababu uwezo wake wa kuwafikia watu wengi ni mkubwa zaidi kuliko magazeti. Kwa hiyo sera pia itaweka mazingira na utaratibu ambao utaondosha mwanya wa kuwepo kwa unyanyasaji wa kingono na itawezesha, na nikisema unyanyasaji wa kingono ni mpana sana. Kuna sio tu mara nyingi watu wanaona unyanyasaji wa kingono labda kumbaka mtu, kumshika mtu, hapana. Hata maneno, kumwambia mtu maneno kila siku unamrushia maneno ya kimapenzi pia ni unyanyasaji wa kingono. Na itawezesha pia kuwa na taratibu thabiti za kuripoti unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia. Pia tunaamini kwamba vyombo vya habari vitatoa haki na usawa kifursa kwa wanawake na wanaume katika kuandika, kutangaza habari pamoja na kutoa haki sawa kwa wafanyakazi wote bila ubaguzi wa kijinsia. Wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika taasisi ya habari watapata fursa na pia watapangiwa kazi kwa mujibu wa uwezo wao, lakini sio kwa mtazamo wa kiubaguzi wa kijinsia. Pia sera itatoa fursa katika kazi, utendaji na shughuli mbalimbali za kuripoti habari, pia na kupewa nafasi za uongozi na kupandishwa vyeo kwa mujibu wa juhudi za mhusika. Mtu kama ana uwezo wa kufanya kazi vizuri, makini, basi haijalishi kwamba ni mwanamke ni mwanamume, uwezo wake utamwezesha yeye kuwa na sifa ya kuonekana kwamba anaweza akapewa majukumu zaidi ya kusimamia kama ni kitengo au kusimamia taasisi inayohusika. Kwa hiyo huo ni utangulizi kiujumla, lakini masuala muhimu katika sera ya jinsia hapa sasa ndo kuna ni maeneo ambayo tumetoa mwangalizo wa nini kifanyike na mambo gani ya msingi yaweze kuwekwa katika taasisi za habari. Kwa hiyo tukianza, tunasema sera ya jinsia inatambua umuhimu wa mazingira bora ya kazi, usalama na uwezeshi wa wafanyakazi pamoja na muktadha wa shughuli kuu za kutafuta na kutoa habari. Muktadha wa shughuli kuu za kutafuta na kutoa habari, kwa maana kwamba kuanzia mwandishi wa habari anapopewa jukumu la kutoka nje kwenda kutafuta habari, ni muhimu kuangalia mazingira. Anaporudi na zile habari, ni muhimu pia kuangalia habari kule amezipata vipi, mpaka mchakato ule wa kutoa ile habari ni kitu cha msingi sana. Habari huwa haitoki tu, kunakuwa na mlolongo mrefu wa kutengeneza ile habari. Kwa hiyo Mazingira yote yawe ni mazingira rafiki, mazingira salama. Wahariri ndio wanaokuwa wana sign, yani wanampa mwandishi ende kwenye kazi fulani. Kwa hiyo ni vyema kuangalia mazingira yale ya kazi na yule ambaye unamtuma kwenda, yeye atakuwa salama na ataweza kutimiza lengo la kuleta ile habari ambayo umeikusudia. Sera ina lengo pia la kuhakikisha usawa wa kijinsia unazingatiwa katika nyanja zote ili kuondoa ubaguzi, unyanyasaji wa aina yoyote katika vyombo vya habari. Unyanyasaji wa aina yoyote katika vyombo vya habari. Kwa hiyo mwandishi uwezo wake ndio utakaomfanya aweze kufanya kazi zake vizuri, lakini kusiwe na unyanyasaji wa aina yoyote, labda wewe kwa sababu ni mwanamke basi majukumu haya huwezi kuyafanya, wewe kwa sababu ni mwanamume ndio ambaye unafaa unastahiki zaidi. Hapana. Kingine tunasema sera itatoa mwongozo kwa wafanyakazi wote na kuhakikisha wanasimamia na kulinda haki zao wenyewe na haki za jamii. Tunajua majukumu ya waandishi wa habari ni kutoa habari na kushajihisha jamii, kuelimisha, kuhabarisha, na pia wanafanya kazi kwa ukaribu sana na jamii. Kwa hiyo sio mwandishi tu mwenyewe, sera haimwangalii mwandishi mwenyewe, lakini pia inampa jukumu la kuangalia ile jamii ambayo anaitegemea na anaitumikia nayo, basi inakuwa katika hali ya usawa kijinsia na usalama. Kwa hiyo itatoa mwongozo kwa wafanyakazi wote na kuhakikisha wanasimamia na kulinda haki zao wenyewe na haki ya jamii inayotegemea katika kuleta mabadiliko na kuondoa mtazamo hasi juu ya usawa wa kijinsia katika kulenga haki za wanawake na wasichana. Lakini hapa kwenye wasichana mimi nitapenda tutaongeza zaidi baadaye, niseme wanawake na watoto, kwa sababu sasa hivi kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia wamekuwa waathirika sio watoto wa kike tu, waathirika wamekuwa ni wote watoto. Kwa hiyo ni watoto wote, na sisi kama ni wadau wa sekta ya habari tuna haki na tuna wajibu na tunapaswa kuhakikisha tunalinda pia haki za watoto na jamii nzima kuwa salama. Kwa hiyo sera itatoa mwongozo kwa wafanyakazi, lakini pia kwa jamii. Sera pia itakuwa baadaye itakuwa na vipengele wezeshi kwa wanawake na kuwapa kipaumbele na kuwashajihisha katika masuala ya kupata maendeleo hususan katika kujiendeleza kielimu na kitaaluma. Unapofanya kazi sehemu yoyote ni vyema ukakua na kukua kitaaluma na kiuwezo wa kufanya kazi, mojawapo ni kupata fursa za kwenda kujiendeleza zaidi kitaaluma. Kwa hiyo panapotokea fursa ya kujiendeleza, basi ni vyema wafanyakazi wakawa wanapewa hiyo fursa ya kujiendeleza zaidi, kwa sababu tija itapatikana pia kwenye hiyo taasisi. Kwa hiyo panapotokea mafunzo yawe ni ya muda mfupi, ya muda mrefu, na kama taasisi ina utaratibu wa kulipia, basi ihakikishe hata mwanamke anapata hiyo fursa ya kujiendeleza kitaaluma. Pia sera inajaribu kutoa ushajihisho wa kuanzishwa kwa vituo dawati la kijinsia ambalo litahakikisha wanawake wanashirikishwa katika misingi ya usawa katika nyanja zote zinazohusisha kazi zinazofanywa ndani na nje ya taasisi. Nashukuru hapa kuna washiriki mliofika, wengine mmejitambulisha, mko kwenye hayo madawati tayari. Kwa hiyo ni vyema hayo madawati yakawa yanatekeleza ule wajibu wa kuundwa kwake kuwepo, na kwa wale ambao bado hawana sera na wala hawajaanzisha madawati ya kijinsia, basi TAMWA inatoa wito kwenu kuweza kuanzisha, na tayari mkurugenzi alisema kwamba kuna funds zilikuwa zimetangazwa zinaweza zikatolewa kwa taasisi ambayo tayari imeshaanzisha, ishakuwa na hii sera pamoja na dawati hizi za kijinsia. Kwa hiyo panapokuwa na dawati, ina maana kunakuwa na afisa masuul mahususi ambaye anakuwa anahusika kwa masuala yote yale ya kijinsia, na yeye anatakiwa awe ni mtu ambaye mweledi, anayeweza kutunza siri na ana ufahamu mkubwa sana wa masuala ya usawa wa kijinsia, na ikiwezekana hata mafunzo apatiwe, ili aweze kujua kwamba anafanyaje yale majukumu yake na nini anapaswa akitekeleze na kwa ubora gani. Pia kuwepo kwa upatikanaji wa haki Na fursa sawa kwa wanaume na wanawake katika utendaji wa kazi. Kushirikishwa kwa wanawake katika masuala ya kisiasa, uchumi na kijamii ili waweze kupaza sauti zao. Sera haiangalii ndani tu kwa waandishi wa habari, inaangalia pia nje. Kwa hiyo waandishi watakapokuwa wanafanya majukumu yao ya kazi nje, wakitoka, kuna maeneo ambayo wanawake kidogo wanaonekana bado hawashiriki sana kama inavyopaswa, maeneo ya kisiasa, maeneo ya kiuchumi na maeneo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo waandishi wa habari wawe ni wanawake au wanaume, ni wajibu wao kwa mujibu wa hii sera kuhakikisha basi wanapaza sauti wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli zote za kiuchumi, wanawapa fursa ya kuweza kuona kwamba kama wana changamoto basi changamoto zile zijulikane, lakini kama wanafanya vizuri basi ni vyema pia kuandika makala, kutoa profile za wale ambao wanafanya vizuri ili kushajiisha wengine. Na pia kwenye upande wa kisiasa, kama kuna viongozi ambao wanafanya vizuri, ni vyema pia nao kuwapa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba kuonesha ni mfano bora kwenye jamii kwamba wanawake kwenye nafasi pia za uongozi wanafanya vizuri tu. Kuondokana na mawazo mgando kwa jamii kupitia uchapishaji na utangazaji wa vipindi vyenye mada ya uchokozi ili kuibua tatizo na kukuza mtazamo kandamizi katika jamii. Mawazo mgando yanatokana na tamaduni zetu na imani ambazo tulikuwa nazo kwa muda mrefu, tukiamini na tulilishwa hivyo kuamini kwamba mwanamke hana uwezo, ni mtu wa kukaa tu nyumbani, majukumu yake ni kupika, ya kulea zaidi, lakini si mtu wa kutoka mbele kuongoza na vitu kama vile. Kwa hiyo kumekuwa na tafsiri mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika vibaya na zaidi zinatumika katika kumkandamiza huyu mwanamke na kumuona kwamba ni kiumbe dhaifu, lakini sifikiri kama Mwenyezi Mungu kaumba kiumbe dhaifu. Kuna tofauti tu za kimaumbile, lakini sifikiri kama kwa kazi yake yeye basi ataumba kiumbe ambacho ni dhaifu kije duniani alafu kiwe kinategemewa. Kwa hiyo kuondokana na mawazo hayo, kwa hiyo waandishi watakuwa na mchango wa kuweza kuondoa, kujaribu kuweka mtazamo chanya kwa jamii kupitia machapisho na utangazaji wa vipindi na mada zile ambazo zitakuwa zinajaribu kuonyesha kwamba mawazo mgando ambayo yalikuwepo zamani kwa sasa hivi tena hayana nafasi. Anaposhirikishwa mwanamke na mwanamume katika kazi, majukumu, kupewa nafasi ya kujiendeleza na nini, kunapatikana maendeleo zaidi. Kwa hiyo haya ndio madhumuni makuu ya sera. Lakini sera pia imeangalia ni jinsi gani tuwe na hilo dawati la kijinsia. Kwenye upande wa dawati la kijinsia tunasema sera katika kazi za dawati imeonyesha kwamba kutakuwa na majukumu ya kiutendaji kwa kuzingatia usawa wa kijinsia pamoja na kulenga zaidi maslahi ya mwanamke na msichana katika maeneo tofauti ya huduma na ndani ya muundo wa chombo cha habari husika. Kwa hiyo dawati la kijinsia litakuwa na majukumu ya kiutendaji ambayo yatakuwa yanaangalia usawa wa kijinsia pamoja na maslahi ya wafanyakazi waliokuwemo mle ndani ya hiyo taasisi, lakini pia kuangalia pia huduma mbalimbali zile ambazo zinahitajika kulingana na jinsia ya wafanyakazi waliokuwepo pale zinapatikana. Ninaposema hivi nina maana saa nyingine unakuta kwamba kwenye taasisi kunaweza kukawa na sehemu za kujisaidia chache kulingana na idadi ya wafanyakazi, na tunatofautiana maumbile. Mwanamke anapokwenda msalani ni tofauti na mwanamume anapokwenda msalani. Kwa hiyo afisa ambaye atahusika na dawati la kijinsia awe na mtazamo na jicho la kuona kwamba kunaweza kukatakiwa huduma za dharura kutokana na maumbile ya mwanamke. Siku hizi unaweza ukakuta kwenye taasisi nyingine kidogo wamekuwa wana huo mtazamo wa kijinsia. Unaweza ukakuta ukienda msalani unakutana wameweka pale box ambalo linakuwa pana pedi, ili mwanamke anapopata dharura basi anaweza kidogo akajistiri. Umeona eh? Lakini maeneo mengine wala hawazingatii hayo, na yule tayari lile ni jambo la dharura na yuko sehemu ya kazi, engependelea aendelee na kazi, lakini akiwa amepatwa dharura hiyo lakini hana cha kujistiri, anaweza kidogo akawa katika hali ya wasiwasi na asitekeleze vizuri majukumu yake. Kwa hiyo afisa anayehusika na dawati la kijinsia atakuwa na uwezo wa kupima. Huo ni mfano tu mdogo ambao nimetoa. Atakuwa na uwezo wa kupima mahitaji kulingana na idadi ya wafanyakazi.
Ambao yuko nao pale. Pia dawati la jinsia litaweza kuweka mazingira rafiki ya kufanya kazi kwa wanawake na wanaume kwa kuheshimiana na pia kuzingatia changamoto za kimaumbile ambazo wanawake wanazo, wanaume wanazo, hasa changamoto za kimaumbile za wanawake ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na umahiri. Changamoto za kimaumbile, saa nyingine mwanamke anaweza akawa ni mjamzito, lakini bado haina maana kwamba hawezi kufanya kazi, lakini kwa kuzingatia mazingira ambayo yuko nayo kwa kipindi kile, basi afisa mhusika wa dawati la kijinsia atapima kwamba huyu mimi sasa hivi nikimpeleka mabondeni kule kwenye mabonde ya mpunga, kwa kweli nitakuwa kama kidogo nimemnyanyasa fulani kutokana na hali alikuwa nayo. Kwa hiyo bora niweze kumpangia kazi za maeneo tu ya hapa hapa mjini ambapo ataweza kwenda na kurudi kulingana na hii hali alikuwa nayo. Mbali na hayo, tutapokea pia maoni ya yenu zaidi ili kuweza kuweka nguvu zaidi kwenye hili dawati la kijinsia. Tamko la sera. Kwenye tamko nasema sera itazingatia yale yote yaliyoainishwa ndani ya sera hii kwa kufuata misingi bora na imara ya utekelezaji wa sera ili kwenda sambamba na jamii ambayo tunatarajia itakuwa imeimarika kwa kuchapisha na kusambaza habari, makala, maoni, uchambuzi na matangazo kupitia vyombo vya habari husika. Utekelezaji wa sera. Katika utekelezaji kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Kwanza, katika usawa wa kijinsia, sera itaonyesha hali ya usawa baina ya jinsi ya kike na kiume katika hali zote za uchapishaji wa habari, utangazaji na urushwaji wa vipindi na habari yenyewe. Hapa usawa wa kijinsia unajaribu kuangalia kwamba sio tu ndani ya taasisi ya habari kuwe na uwiano wa kiusawa wa kijinsia na kuangalia mahitaji kulingana na jinsi ya mwanamke na mwanamume, lakini hata machapisho yetu tunachochapisha basi pia kiwe na jicho na mtazamo wa kijinsia. Mara nyingi tunapozungumzia masuala ya kijinsia katika masuala ya media, tunaangalia maeneo mawili makuu. Tunaangalia ndani ya taasisi ya habari nafasi ya mwanamke na mwanamume, lakini tunaangalia pia kinachotoka kwenye ile taasisi ya habari kufikia jamii. Na mara nyingi ukipima katika nani ambaye anapata coverage kubwa kwenye taasisi zetu hizi za habari, basi unaweza ukaona kwamba ni wanaume ndio wanaopewa kipaumbele kupata coverage kubwa. Wao ndio wanaonekana zaidi kuliko wanawake, ukipima kwenye vipindi na ukipima hata kwenye habari. Na wakati kwa dunia tunayoenda nayo sasa hivi, hata wanawake wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini unaweza ukakuta kwenye habari ambayo ina news item tuseme 15, basi labda habari mbili au tatu tu ndio zilogusa ama sosi ndio mwanamke, yani chanzo kile cha habari ni mwanamke, sauti yake imesikika, au inahusu shughuli ambazo zimefanywa na wanawake, lakini zilizobaki zote zinazungumzia masuala ya mtambuka, masuala ya kiujumla, na zaidi chanzo kinakuwa ni wanaume. Na hata katika uwekaji wa habari utakuta habari ya kwanza, ya pili, kwa sababu tunajua kila habari inapokuwa ya mwanzo mwanzo ndio ina maana inakuwa ni habari kubwa zaidi na ina maana zaidi kuliko zile zinazokuwa zinazofuata. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo hata ukija ukipima unaweza ukakuta kwamba hiyo habari ambayo inahusu shughuli ambazo zinafanywa na wanawake utakuta mkiani huku tena inakaribia tena kwenda habari za mwisho mwisho. Huwezi kukuta kwenye labda ikawa ni item ya kwanza, ya pili, ya tatu, ingawa inategemea na policy ya taasisi yenyewe, lakini mara nyingi unakuta ni habari ya mwisho mwisho. Lakini pia katika utekelezaji wa sera hii ni vyema kutoa uelewa kwa maana ya kwamba kutoa mafunzo kwa wafanyakazi. Sera itajikita katika kutoa elimu ya sera kwa wafanyakazi wake kutokana na mambo muhimu yaliyokuwemo yakiwemo, na hayo mafunzo yatajikita katika kuangalia usawa wa kijinsia, kuangalia masuala ya uongozi, kuangalia ukatili wa kijinsia maana yake ni nini na aina za huo ukatili, ulinzi kwa wanawake kingono ni upi, ulinzi pia sio wa wanawake kingono tu, ulinzi wa wanawake Saikolojia, kwa sababu kama nilivyosema, ngono si swala la tendo, kumshika mtu, kutaka kumbaka, kunini, pia kumdhihaki pia kisaikolojia pia ni moja kati ya unyanyasaji wa kijinsia. Maneno unamrushia, kashfa, kumpa kashfa, kumpigia simu mtu usiku, eti ndo unamwasaini kazi, unampigia mtu saa 6 usiku, unaambia samahani, nilisahau, kesho asubuhi unatakiwa uende kwenye assignment fulani, na unajua kabisa kwamba muda tayari ule wa kazi umeshapita. Au message kila wakati unamtumia message alfajiri saa 8, saa 10 ushamwamsha kwa message kila wakati nini, viujumbe ujumbe vya ajabu ajabu, yani pia nayo ni kati ya kumnyanyasa mtu kingono na kisaikolojia. Kwa hiyo na hatua za kuchukua, sio tu mafunzo ya kuwaelimisha kuhusiana na usawa wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia ni hatua gani wachukue. Mkurugenzi amesema hapa, moja kati ya maeneo ambayo yameonekana bado kuna udhaifu mkubwa ni hatua. Kama mtu anakutwa na tatizo, nini afanye? Aripoti kwa nani? Umetengenezwa ule utaratibu, mechanism ya kuhakikisha kwamba tatizo nililolipata nina sehemu salama ya kwenda kulieleza. Nakumbuka huyu mtu anafanya kazi katika lile eneo muda mwingi. Unajua katika maisha yetu muda mwingi sana, masaa mengi sana tunatumia kazini kuliko kwenye shughuli nyingine yoyote. Masaa 8 mtu anatumia kazini, si ndio? Kwa hiyo ni muda mwingi sana huo kwenye maisha ya mtu, kwa siku nzima ile masaa 8 kutumia sehemu. Sasa tayari ameshakutwa na matatizo, asipotengenezewa mazingira salama ya yeye kuweza kuripoti na akaona kwamba bado yuko salama kuendelea kufanya kazi katika lile eneo, kidogo kunakuwa kunaleta shida kidogo, na hapo ndo kutatokea hayo matatizo ya kisaikolojia. Atakuwa na hofu, ana woga, atashindwa kujiamini, atashindwa kutekeleza vizuri kazi zake, atashindwa kutoa ushirikiano mzuri kwa wafanyakazi wake, wafanyakazi wenzio ambao wanafanya nao kazi. Lakini pia lugha, swala la lugha, lugha itakayotumika katika vyombo vya habari inatakiwa kuwa nzuri, isiwe na ubaguzi, kukebehi au kuleta uchochezi au kuonyesha unyanyasaji wa kijinsia kwa wafanyakazi ndani ya taasisi zao, pia na kwa wateja wale clients, audience, target group ambayo unatoa ripoti. Umetengeneza habari kwa ajili ya target group fulani, basi pia kuangalia lugha ambayo unatumia. Kuna miongozo imetolewa kwa wenzetu wenye ulemavu kwa sababu waliona kwamba watu wanawanyanyapaa na wanatumia lugha ambayo kidogo inaonyesha kama ni watu ambao wana kasoro, sio kama binadamu kamili. Kwa hiyo kuna mwongozo ambao wametoa, lakini ukija katika lugha pia tunajua kuna maneno ambayo yakionyeshwa, yakiandikwa na yakiwa yanatangazwa yanaonyesha kwamba ni lugha ya kudhihaki, sio lugha ya kukuza au ya kuonyesha uwezo ule wa mtu ambao yuko nao. Mfano viti hivyo vya upendeleo, viti maalum vinaitwa viti vya upendeleo, magolikipa. Magolikipa si wanajua, mnawajua magolikipa? Mnawajua magolikipa? Mwanamke ambaye yuko nyumbani hana kazi anaitwa goalkeeper, kwamba yeye yupo kazi yake kudaka tu kinacholetwa, hana mchango wowote kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo kuna lugha ambazo kidogo zinabeza beza, au kwenye mitandao huko mwanamke unakuta anaitwa sijui Hairati, nisaidie kidogo, dem, mzigo, yani tena juzi kulikuwa kuna utani nikataka kusema kitu nikanyamaza. Kuna bibi mtu mzima yuko Rwanda na miaka karibu 70 na ametoka maskini, amesema kwamba yeye hajaolewa bado na anatamani angalau kabla hata hajafariki Mungu hajamuita apate stara ya ndoa, apate mume. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanataniana, anawaambia mwenzio, anaambia vipi fulani kachukue mzigo huu. Yaani unaona, yani kuna hizo kauli hizo, kuna kauli angalau huku, ngoja Jabir subiri kidogo. Kwenye mainstream media kuna lugha ya staha sana. Unajua karibu namaliza Jabir, yani iandike pembeni, namaliza sasa hivi, nimeenda spidi kweli na namaliza sasa hivi ili mpate kutoa michango. Kwenye mainstream media kuna lugha ya staha sana.
Huwezi kukuta Zanzibar Leo wameandika maneno ya kebehi kebehi kama. Huwezi kukuta ZBC imetoa maneno ya kebehi kebehi kama. Lakini huko kwenye mitandao ndo mama yangu, yani ni balaa, ni vurugu mechi. Na mwanamke ndo sana anakuwa ni mwanamume, utakuta majina yake ya kumtukuza mwamba, si ndio? Mwamba, neno jingine nini? Yani yale maneno mazuri mazuri yale ndo anapambiwa mwanamume, lakini mwanamke kidume, kijogoo, Umeelewa? Kijogoo huyo hapo kishatenda, kishachafua mtaa, lakini anapewa sifa ya kijogoo. Ni hivyo. Kwa hiyo kauli kama hizo pia nazo zinakuwa zinabeza. Sasa utekelezaji wa sera hii, ina maana waandishi wakipata mafunzo wakawa wanajua, watakuwa na uwezo wa kuona kwamba ni lugha gani nzuri ya kuandika, za kujenga zaidi, sio za kunyanyapaa na kubeza. Katika uhariri, wahariri jamani, wahariri wanapaswa kuzifanyia chambuzi habari zinazoletwa, matangazo pamoja na picha. Picha ndo mama yangu, yani picha ni balaa, kwa usahihi, ili kuhakikisha kuwa hazileti athari mbaya, na pia zitaelekeza katika kuwainua wanawake na watoto. Sijui tunaelewana eh? Na ingine mimi nafikiri wapiga picha wanakuwa wanapata mshawasha fulani hivi wakipiga picha baadhi ya siku lengi wewe. Naona nakaa inua macho na wanapata mshawasha fulani wakipiga. Unaweza ukakuta kuna mahafali watoto wanacheza na itatokea tu kuna katoto unaona kanaweza kaka kanacheza zaidi ya wengine kakiwa kakike, yani ndo anamzumwa sana, mzumwa na mzumwa na mzumwa anapokatika, na unakuta inarushwa. Sasa yule ni mtoto mdogo, mazingira ya staha kama vile we mwenyewe tu kupima kwamba da, huyu mtoto amehemkwa, lakini ni mdogo kwa umri wake, nisimpige picha nikamuonyesha ikaleta kidogo image na picha mbaya baadaye. Hiyo sasa inatakiwa ni wahariri pia wawe na jicho la kuweza kuona kwamba ripota ameshaenda, ameandika, ameleta hii, lakini mimi kama mhariri kabla hakijawafikia walaji, hakijawafikia huku watazamaji, wasikilizaji, wasomaji, basi niweke kidogo lugha ya staha, na hata kama ni picha iwe kidogo inajenga na sio picha kudhalilisha na kubomoa. Usalama, usalama wa kazi, usalama wa ndani kwa ajili ya waandishi wa habari, lakini usalama pia kwa jamii. Habari, matangazo au makala yanayochapishwa kupitia vyombo mbalimbali ni kuhakikisha yanalinda utu na faragha za mtu au faragha ya habari husika kwa kufuata maadili ya vyombo vya habari ili kuepusha chombo hicho kumdhalilisha au kumwathiri kihisia na kisaikolojia mhusika. Hili ni jambo la msingi sana. Tunapokwenda kuchukua habari, basi kulinda ule usalama wa yule chanzo kile cha habari pamoja na wale waandishi ambao wameenda kuchukua hiyo habari. Kingine ni kuhusiana na maadili. Maadili ni jambo la msingi sana. Haya yote hayawezi kufanyika bila maadili. Hiyo test ya picha utakayotoa, maneno ya kuandika, kila kitu kinaendana na maadili. Maadili ya kazi ya uandishi wa habari yanaruhusu uwepo kwa usalama wa habari itakayotangazwa au kuchapishwa kwa kulinda usalama wa mwandishi na huyo ambaye ametoa hiyo taarifa. Ina maana chanzo chako cha habari pia nacho ni muhimu sana. Ukiwa na maadili utajua kwamba hii habari yangu mimi nitoe vipi na chanzo nikiripoti vipi cha hii habari ambacho yani hii chanzo ambacho nimepata hii taarifa. Kwenye matangazo yanayochapishwa au kutangazwa yazingatie mila na desturi kwa kulinda heshima ya jamii na kulinda pia utu hasa wa wanawake na watoto kwa ujumla. Si tunajua matangazo yanakuwa na nyimbo, yanakuwa ni mara nyingi katika format ya kiburudani burudani, lakini pia mle pia hamtakiwi kuwe na lugha za kibaguzi, kiunyanyasaji, na pia tujue kwamba ni taarifa ile, hata kama ni tangazo, lakini pia nalo ni taarifa. Upatikanaji na utoaji habari. Wanahabari wanatakiwa wachapishe habari zenye kuleta mabadiliko na mafanikio, si kwa jamii tu, bali hata kwa serikali, na kuachana na uchochezi wa habari kama za siasa au dini, ambazo hususan kipindi cha siasa habari hizi huleta mifarakano ndani ya jamii. Kwa hiyo tujue kwamba kalamu, vipaza sauti vyetu vinatumika vizuri kwa lengo la kujenga zaidi na sio kubomoa. Ukiandika kitu kikawa kimeleta mtafaruku, basi athari yake inakuwa ni kubwa na haiwezi kuzibika kwa wakati huo.
Uhariri wa habari kama inajirudia, ile ni kufanya uchambuzi wa picha, matangazo na kuzifanyia pia chambuzi habari kwa kuhakikisha kwamba basi hazina athari mbaya na pia zitaelekezwa katika kuwainua wanawake na watoto. Usalama tayari naona nimeshazungumzia. Maadili matangazo naona kama imejirudia. Nafasi na kwenye nafasi za uongozi. Kwenye nafasi za uongozi, sera itambue na izingatie usawa wa nafasi za uongozi kwa kuzingatia jinsia na kulenga zaidi kumnyanyua mwanamke na msichana katika taasisi husika. Ingawa napenda kuongezea hapo ni kwamba awe na uwezo wa kufanya kazi, na uwezo unajengwa pia. Uwezo unajengwa. Unajengwaje uwezo? Unaweza kujenga uwezo kwa kumpa kazi mbalimbali yule ambaye unaona anaelekea. Kila utakapokuwa unampa assignment kubwa za kumjenga yeye, unamjengea uthubutu, unamjengea kujiamini, unamjengea ile hali ya kuona kwamba ninaweza kufanya majukumu makubwa. Basi baadaye unaweza ukampa nafasi ya uongozi kwa kuanza kuwa mkuu wa kitengo. Baadaye ukiona anafanya vizuri zaidi unampandisha. Haina maana kwenda tu na kuweza kumpa nafasi ya uongozi wakati hujamjengea mazingira ya kuona kwamba ni jinsi gani ile nafasi ataweza kufanya vizuri kutekeleza. Saa nyingine mtu anaweza akapewa nafasi na kuwa kama kumkomoa. Hujamjengea mazingira ya kisaikolojia na kumjengea uwezo wa kujiamini kwamba mimi nitaweza kufanya hii kazi hii ya kusimamia jukumu nilopewa. Kwa hiyo ni vema unapotaka kutoa nafasi ya uongozi kwa wafanyakazi, kumjaribu kwa kumpa majukumu ya kazi yale ambayo kidogo yatamfanya yeye achakarike. Kwa hiyo pale unakuwa unampima, na ni vyema pia kuwa na mpango ambao unaitwa succession plan, mpango ambao unaonesha kwamba kwenye kila kitengo, mbali ya yule mkuu aliokuwepo ambaye kwa wakati ule ndio ambaye anasimamia kitengo kile, basi wapo angalau watu wawili ambao pia wanaweza kukava ile nafasi, kama yule atapata dharura ataondoka, ataenda likizo, vitu kama vile. Sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu anaweza akamhitaji zaidi, alafu unakuta taasisi inayumba. Lakini ukiwa mna mpango mzuri, mmetengeneza utaratibu mzuri ndani, unajua kwamba Ngalapi ni mkuu wa deski la habari, lakini yupo Asha, yupo na Halima ambao pia wanaweza kukava kwenye hii nafasi, ambapo kama Ngalapi atapata dharura yoyote kwenda likizo na nini, basi mwingine pia ana uwezo wa kukaa pale. Sio unamweka mtu anakuwa yeye miaka 5, 6, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye amejaribu na yeye kuja ku practice majukumu yale. Kwa hiyo anapofikwa na tatizo lolote yule, taasisi unakuta inayumba, hiyo inakuwa haipendezi. Na kuinua hali ya wanawake na makundi maalum. Kwa hiyo katika utekelezaji wa sera hii tunatarajia habari, makala na tahariri zitazingatia usawa wa kuinua hali za wanawake na makundi mengineyo yaliyomo pembezoni, kiuongozi, kijamii na kiuchumi. Wako watu wana uwezo kabisa. Nakumbuka kuna siku tuliwahi kuiona hapa, ilikuwa ni makala ile ya diwani yule ambaye ni kipofu, sijui yuko eneo gani, nje nje ya mji huko. Haira, tunakumbuka Ngalapi, unakumbuka yule diwani yule ana nini ulemavu wa macho kwa kaskazini huko, na wananchi wanampenda kwa sababu ni mtu ambaye anapita kwenye jamii, anajua kwamba watu wana changamoto gani na nini, anajishughulisha sana na shughuli za kijamii na ametatua matatizo mbalimbali katika ngazi ile ya jamii ambayo anaitumikia. Pia katika utekelezaji wa sera hii tunatarajia mizani na kutokupendelea. Uwe na mizani ya kupima na kuweza kuweka hali sawa. Sera ihakikishe habari au chapisho iwe na sauti, maoni au taarifa kutoka pande mbili, yaani kuhakikisha una balance. Kuhakikisha una kubalance mizani ya kuweka usawa wa kama ni sauti zinahitajika kuweza kuweka ile habari iwe imekamilika 3, 4, basi hakikisha vyanzo vyote vya habari unavipa nafasi sawa, upendelee upande mmoja. Tuna ile tabia Waandishi ya unachukua chanzo kimoja cha habari unakiandikia para tatu nne, zote kinahusika chanzo kile kingine, alafu sasa unataka kwenda kubalance, unaenda kwa yule aliyelalamikiwa huku unampa mstari mmoja, naye pia alikuwa na maoni haya, kisauti kidogo unamuweka tu, mimi sijahusika, umemaliza. Umeona? Au mara nyingine hata kwa vijana wetu wa mawio tunasikia wakipata hiyo changamoto sana, unakuta anasema kwamba amekataa kutoa ushirikiano, lakini pia anakuwa kwa kiasi fulani pale tayari amebalance, kwa maana kwamba alimtafuta, alitaka kumpa nafasi ya kusema, lakini yeye mwenyewe ndo hakutoa ushirikiano. Kwa hiyo kama unaamua kutoa sauti mbili au tatu, kuhakikisha upendelei upande mmoja, hakikisha unatengeneza mazingira watu wote wale ambao wanahusika kwenye ile habari basi wanaweza kupata kupaza sauti zao. Na tusipende kutoa vyanzo vya habari vinavyofanana. Unaenda kwa maafisa tu, hapana. Kama ni habari inahusiana na mradi, basi hakikisha pia na wananchi ambao watakuwa ni walengwa wa kufaidika na ule mradi, nao wanapaza sauti zao, na hizo sauti zao wananchi zilenge katika mtazamo wa kijinsia. Kama kuna wanawake, wanaume, vijana, basi wote unahakikisha unawapa pia nafasi ya kuweza kusema. Kujali usawa wa kijinsia sehemu za kazi, kuzingatia kwa kutoa ajira na fursa zilizopo kwa kuzingatia pia jinsia, na umuhimu pia wa kuangalia kuwanyanyua na kuwapa kipaumbele wanawake wenye juhudi na vigezo vinavyohitajika. Inapofika swala la kuajiri, swala la kutoa nafasi za uongozi, pima uwezo. Usipime kwamba hawa wanawake wakiwa wengi humu itakuwa balaa. Kama wana uwezo wa ajiri, usiangalie kwamba mimi naajiri huyu kwa sababu ya jinsi alikuwa nayo. Angalia uwezo kulingana na sehemu ile ambayo unataka huyo mtu aweze kuja kuifanyia kazi. Mikakati ya habari za kijinsia. Sera itazingatia kwa makini na kuweka mikakati ya utangazaji, uchapishaji wa habari za jinsia kwa kufanya tathmini kupitia mfumo wa kazi data, database system. Kwa hiyo ni vyema kwenye taasisi zetu tukawa na hizo kazi data. Tunakuwa tuna maafisa wa IT, wengine pia wana maafisa wa takwimu. Kwa hiyo kuwa na kisehemu ambacho kimeweza kuweka takwimu ambazo zinaonyesha huu uwiano, iwe kwa majukumu ya ndani hata kwa kazi za nje, ni kitu cha msingi sana. Na ndio maana ile dawati la jinsia majukumu ambayo wako nayo sio tu kuangalia swala la kazi, nani kapewa fursa na nini, lakini wana kazi nyingi sana za kuweza kufanya, ikiwemo pia kuweka taarifa sahihi ambazo zitakuwa katika mtazamo wa kijinsia. Na njia nzuri siku hizi ya kuweka taarifa ni hiyo, kuwa na kazi data. Kwa hiyo unakuwa husumbuki, kila kitu unakuwa umekiweka pale. Ukitaka kutoa ripoti yoyote unavuta tu ile kazi data yako, basi inakuwa inakupa taarifa ambazo zinakuwa ni, naweza kusema ni scientific, kwa sababu zimewekwa kwenye utaratibu unaoeleweka. Unyanyasaji wa kingono sehemu za kazi. Sera hii itatambua kanuni zitakazoundwa na chombo cha habari ambazo zitaipa mamlaka dawati kusikiliza na kupokea taarifa za aina zozote za unyanyasaji wa kingono au viashiria vitakavyokuwepo sehemu za kazi, ili mamlaka iweze kutoa hatua za kinidhamu dhidi ya vitendo hivyo. Ikiwa mamlaka itashindwa, hatua nyingine za nje itabidi zifuatwe. Na ndio maana nilisema kwamba ni vyema huyu mtu ambaye atahusika katika hilo dawati la kijinsia awe anaaminika na anakubalika na wafanyakazi. Sifa moja kubwa pia ambayo anapaswa awe nayo ni kutunza siri, awe na kifua cha kutunza siri. Sifa ya pili, awe na uthubutu. Uthubutu, kama ameletewa malalamiko, basi awe na uthubutu. Kwa nini? Kwa busara kabisa ya kuweza kufanya nini? Kuwa yeye kama ni chanzo kwanza cha meza ya usuluhishi kwa yale malalamiko ambayo ameletewa. Ndio yanayofanyika hayo jamani.
Mm. Mm.
Tunasisitiza kutengeneza hii sera kwa sababu kwenye taasisi nyingi hakuna na hamna Dawati la kwenda kuripoti matukio kama haya yakitokea. Wapo waandishi ambao wanakuwa wanasema kesi mbalimbali ambazo zinakuwa zimewakuta. Mimi kuna kipindi niliwahi kumpata mwandishi mmoja alikuja aliniambia kwamba sehemu yake ya kazi ambayo anafanya, mara nyingi anapokuwa yuko kwenye kompyuta na edit, unakuta msimamizi wao mara anakuja na anakuja kwa nyuma huku anapitisha mkono wake hapa hapa kwenye bega lake hapa, anamuinamia, anamuelekeza, yani na uso wake anauweka kabisa. Si yule amekaa yuko hivi anafanya kazi, yeye anakuja mkono wake anaupitisha hapa, anashika ile mouse, anamwegemea kabisa, uso wake anamhusisha pale, atamuelekeza, anadai kuwa serious, anaelekeza kazi hii, sogeza huku, hii yeke huku, hii. Anaweza akachukua sasa, yeye anarudi, angalia hapa. Umeona? Yani saa ingine anasogeza hivi kiti, anamfuata, huu mkono wako elekeza hivi, tizama unavyoedit unakosea, eka hivi, eka hivi. Yani uso wake anamwekea saha, umeona, kwa nyuma huko anakuwa amemwekea, anamuinamia hivi, anajidai yuko serious. Saa nyingine akitaka kupita hivi mlangoni, sehemu kasimama, sogea hivi, kwani huwezi kupita? Pita basi hapa, kwani hapo huwezi kupita hapa, hapa huwezi. Anakwambia sehemu ndogo, sasa ukipita unagusana naye. Yani mazingira yalikuwa kidogo ya nini? Wewe utabaki. Kuna hii documentary hii inabidi tu edit leo usiku, inabidi iende hewani. Wewe utabaki. Unakuta wamebaki peke yao. Kwa hiyo anakuambia moyo wote unanipaa, yani nakuwa na wasiwasi, sina amani. Alipomaliza tu kunihadisia nikamwambia sikiliza, kachukue kazi zako zote kwa sababu huyo mtoto very smart, anajituma sana alikuwa. Nikamwambia nenda leo kimya kimya, kanyonye kazi zako zote. Ukishakumaliza kunyonya kazi zako zote, kuanzia kesho usitie mguu kwenye hiyo taasisi. Nikamwambia usitie mguu kwenye hiyo taasisi. Unaweza ukajiattach kwenye gazeti, kwenye nini, ukaandika ukanini, hayo mazingira yashakuwa sio salama. Kwa sababu alinihadisia scenario nyingi sana tofauti tofauti. Nyingine za kutaka kumkumbatia kwa nguvu, nyingine kutaka kumbusu, nyingine kumwengaenga hivi na hivi, vimeseji vya ajabu ajabu. Yaani mazingira yalikuwa anamuinda muda mrefu, sio tukio la siku moja. Kwa hiyo nikamwambia no, usiende. Nashukuru maskini yule mtoto alisikiliza kile ambacho nimemshauri, hakwenda, na nafikiri alikuwa hajaanza anza mahusiano. Sasa hivi yuko sehemu nzuri alhamdulillah, anafanya kazi vizuri vizuri, kazi zake na nini. Yanawakuta wengi. Huo ni mfano mdogo tu, yanawakuta wengi. Kuna waandishi waliwahi kutuhadisia, alinyang'anywa kitambulisho chake cha kazi na mwakilishi, mwakilishi akamwambia aende hoteli akakichukua. Wasimamizi wa redio na runinga wataongeza idadi ya vipindi vyenye mada mahususi juu ya masuala ya jinsia, mada ambazo zitatoa changamoto dhidi ya mawazo mgando ya kijinsia. Pia waandishi wa safu ya magazeti watafanya hivyo katika kuripoti masuala ya kisiasa, uchumi au vita. Wanahabari watahakikisha sauti za wanawake zinasikika. Siongezi kitu, nilisema jinsi ya kupanga habari na jinsi gani habari zetu sasa hivi zilivyo. Kuwepo kwa watoa taarifa. Kuwepo kwa watoa taarifa wa blowers zao. Hawa wanakuwa ni vile vyanzo ambavyo sio rasmi. Anajua kitu, anataka kukupa taarifa lakini anataka usimtaje. Na mara nyingi inakuwa ni kama chanzo ambacho ni kama kianzio cha habari. Mwandishi makini baada ya kupata chanzo hiki anafanya ufuatiliaji wa zaidi. Yaani huyu anakuwa kama ni source ambaye amekupa chanzo cha kuweza wewe kukifuatilia kwa undani zaidi. Au anaweza akakupa taarifa zote lakini anahitaji kulindwa. Kwa hiyo mwandishi ajue kwamba mtu kama huyu ambaye ametoa taarifa hapaswi atajwe. Anaweza akakupa taarifa ya kuchapisha kama mwandishi wa habari, lakini anaweza akakupa taarifa ya matukio yanayotokea katika eneo lake la kazi na akahitaji yeye kama huyo mwandishi ambaye nimwambia ameniletea taarifa ambazo yeye mwenyewe bahati mbaya alikuwa ndo victim, amenihadisia ile hali inavyokwenda mazingira ya kazi. Kwa hiyo niliweza kumshauri aondoke. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanahitaji kulindwa sana. Sera itaweka utaratibu wa kuwepo kwa watoa taarifa za siri. Lakini inabidi uzihakikishie, usizichukulie hatua bila kuzihakikishia, kwa sababu ni jambo la msingi Hiyo taarifa, huyo aliyetoa taarifa ukajua alikuwa na lengo gani. Sio tu kubeba tu taarifa mtu akakwambia kwamba hii ni taarifa siri, kumbe ilikuwa ina malicious ndani yake, yaani ina lengo baya la kumchafua mtu, la wivu na vitu kama vile. Kwa hiyo hata kama unapewa hizi taarifa ni vyema kupima. Kupima na kupima huko sio kwa kumshambulia yule aliyeleta. Tumia busara katika kuzipokea, lakini baadaye tumia busara pia katika kuzifanyia kidogo ka uchunguzi fulani. Kwa hiyo sera itaweka utaratibu wa kuwepo kwa watoa taarifa za siri kuhusiana na tabia za vitendo vya udhalilishaji wa kingono, na watoa taarifa watafichwa ili taarifa ifanyiwe kazi na kulinda usalama wao. Sawa? Wadau wa sera. Sera ya jinsia itashirikiana na wadau kutoka ndani na nje ya chombo cha habari husika kupata taarifa au kuhakiki, kuthibitisha au chanzo cha uchambuzi na takwimu kuhusu taarifa itakayochapishwa au kutangazwa, ikiwa ni pamoja na wanajamii kwa ujumla wake. Ufuatiliaji wa tathmini. Katika ufuatiliaji na tathmini ni kwamba sera itahakikisha inafanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa sera ili kwenda sambamba kama ilivyopangwa katika utekelezaji huo, kutizama kwa kina taratibu zilizo taasisi taratibu ilizojipangia na changamoto katika utekelezaji wake. Na maana TAMWA itakuja na mechanism maalum ya kuweza kutengeneza mbinu ya ufuatiliaji labda kwa muda baada ya kikao hiki huenda kikaja na kikao kingine, lakini baadaye kunatarajiwa kwamba kwa zile taasisi ambazo bado hazina madawati pamoja na sera basi ziende zikatengeneze. Kwa hiyo kutakuwa na muda ambao taasisi zitapewa ili kuweza kwenda kutengeneza, na baada ya hapo kutakuwa na muda pia wa kufuatilia utekelezaji wa hiyo sera unaendaje. Tumeelewana eh? Yeah. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, jamani, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nina uhakika nimeweza kuibuaibua baadhi ya mambo na nina uhakika tutapokea maoni na michango mingi sana kutoka kwenu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba mimi nikae, lakini kutakuwa na mwenyekiti ambaye ataendesha mjadala, si mwingine ni mwenyekiti wa uchechemuzi almaarufu Bishfa, mratibu wa Baraza la Habari Tanzania, Zanzibar Media Council of Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya TAMWA. Karibu sana Bishfa.
Bi Ayman mkufunzi wetu hapa ametoa mwongozo, lakini kama ilivyo kawaida ya ubinadamu wetu, yeye hawezi akamaliza kila kitu. Mimi nina imani kwamba vichwa hivi hapa bado vina umahiri na vina hazina tosha ambayo kwenu tunaweza tukaichangia zaidi ili tuweze kupata haitokuwa document ambayo imekamilika, lakini kwa kiasi fulani itabeba mawazo ya wengi ili tuweke vitu vyetu hivi vizuri zaidi, sio tu kwa sababu tunataka watu wajue kwamba sisi tuna sera jinsia, lakini katika kuimarisha taaluma yetu ya habari na kuleta ufanisi na tunasema professional excellence, ili sote wanawake na wanaume tufanye kazi katika misingi inayotakiwa bila kupata bughudha na mambo mengineyo. Nataka nisisitize hapa, mara nyingi tunaposema hizi bughudha tunawalenga zaidi wanaume, kwa sababu wao kwa miaka mingi sana wamekuwa ndo wanahedi. Utafiti pia unaonyesha hivyo na bado hadi hivi leo. Lakini pia kuna zile za ndani ndani za kawaida ambazo pengine wanawake sisi kwa wanawake tunafanyiana, na baadhi ya wakati hata wanawake na wanaume pia, mwanamke pengine anapokuwa yuko katika position au hata katika milango ya kawaida anafanya. Na tunaposema GBV, hizi violence au maneno maneno yanakuwa katika muktadha mpana. Mara nyingi pia tunaangalia kwenye masuala ya ngono ambayo yanahatarisha zaidi, lakini kuna ile maneno maneno mengi ambayo kwa kiasi fulani kusema kweli yanakuwa yanatuvunja moyo tunapokuwa katika utendaji wa kazi hizi ambazo kweli zinakuwa zina changamoto nyingi. Kwa hivyo tunahitaji kupata faraja.
Sitaki kusema sana, lakini mimi ningependa kutoa mfano tu, hata hawa wadogo zetu wanapokuja kwenye vitu vyetu vya habari, ni kwa kiasi gani sisi kama editors, aidha wewe ni editor mwanamke au mwanamume, tunawashajiisha, lakini pia tunawasaidia kililahi katika kujenga hizi taaluma. Mimi nakumbuka mwaka 92 nilikwenda practical kwenye gazeti la Uhuru. Siku zile gazeti la Uhuru ndio lilikuwa kama ndo gazeti pekee kwa mfano wake, kulikuwa hakuna vyombo vya habari. Lakini utamwona sasa yule editor namna kidogo anavyokulinda, kwa sababu tulikuwa very young, na kama tunavyosema hao mapapa wako kila pahali. Hata yule senior kidogo anajiona yeye ni sawa, atataka kukuchukua kwenye assignment, atataka kufanya hivi na hivi na mambo mengi. Wakati mwingine unaweza ukaingia katika vile kutokana na umri wako bado hujawa matured enough. Kwa hivyo hata ma editors wetu wanapoangalia wale seniors wao mle ndani, aidha ni wanawake ni wanaume, ni waone ni kwa kiasi gani basi tunaweza tukawalinda hawa wadogo zetu katika kuimarisha na kuifanya hii taaluma iwe na amani. Mimi sitamsahau yule baba wa watu, yani alikuwa ananiita, futani, usifuatane naye leo, nampa kazi za ndani hapa afanye. Ushanifahamu? Ni vitu kama hivyo, kwa sababu kishamuona huyu hayuko vizuri na kwa seniority yake na kwa Dar es Salaam ile anaweza kidogo akaja mtoto wa watu akaja kamnani. Sasa anasema tu leo atafanya peji ya translation huyo. Hao unajua Zanzibar hodari kwa Kiswahili hao. Vitu kama hivyo bila ya kuleta nani, lakini sasa baadaye bila kukaa ukasema kumbe yule bwana mie alikuwa ananilinda. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo jamani, na hatupotezi kitu, lakini pia tunafuata maadili ya mila na desturi zetu, lakini pia tunafuata misingi mizuri ya dini yetu. Aidha wewe ni Muislamu au Mkristo, nafikiri vitu vizuri vote viko kote kule. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha na tuchangie, kwa sababu kama ninavyosema hakuna mkamilifu, na hii document ili iwe document yetu tuione on, useme kwamba mimi nilishiriki katika, lakini nilisema hili na hili na hili, na pengine katika kule kusema kwako litaleta mabadiliko mazuri sana katika vyombo vya habari. Karibuni sana.
Nashukuru Shifaa alizungumza kidogo kwamba kulikuwa kuna utafiti huko nyuma uligundua kwamba hakukuwa na sera. Sina hakika kama utafiti huo huo ukashauri kwamba iwepo sera. Inawezekana utafiti huo ndio ukashauri iwepo sera, lakini nilikuwa nataka, nilitamani sana kuweza kujua tatizo in the ground lililopo haswa wakati tunaandaa sera hii. Kuna takwimu zinazoonyesha haya ambayo tunataka kuachieve yapo kiasi gani? Kwa mfano kwenye editorial board zetu kuna takwimu zinaonyesha kwamba hakuna ushirikishwaji wa wanawake, lakini katika taarifa ambazo zinatoka, je, kuna takwimu ambazo zinaonyesha kwamba hakuna uwasilishwaji mzuri wa wanawake? Na je, kwenye hizo takwimu ndiko tunakoweka malengo, by what time tunatakiwa tufikie kitu gani na tukaweza kujipima vizuri? Nadhani kama tungelikuwa na situation analysis ambayo imekamilika, ingelituongoza vizuri sana baada ya kipindi gani tunataka kufikia kitu gani, na kama hayo yapo basi yangelikuwa yameonyeshwa vizuri sana. Hapa tulipo sasa, tuko hapa na tunataka kufikia hapa. Hiyo ingelituwezesha pia wakati tunapofanya ile monitoring and evaluation kutuona tunaendaje. Je, tunaenda tunakokutaka na nani tukawapa majukumu yepi? Sina hakika kama hayo yameficha vizuri sana katika background yetu tunapotaka kufanya hii sera ambayo tunaijadili leo hapa. Nadhani kama tutakuwa tumepewa hiyo na tukaipitia itatuonyesha mwelekeo mzuri sana. Mimi kwa kwanza nilikuwa na hayo, labda baadaye nitakuwa na mengine ya kuchangia, lakini kwa sasa ingelituwekea wazi hayo, kwa sababu tumegundua katika baadhi ya maeneo tunapitisha maamuzi, muda mfupi tunabadilisha. Tuliona hapa sheria zile za udhalilishaji zilipokuja, kuna watu ziliwaumiza sana bila ya sababu yoyote, Kuna mtu anaswekwa ndani huko siku kadhaa, baadaye anaambiwa kumbe hakuwa na hatia, kwa sababu kisheria ilikuwa ukimgusa mwanamke na ukituhumiwa tu unawekwa ndani. Sasa ni vyema tungeliainisha yale matukio ambayo yanatukwaza na tukaona tuweke hii sera, baadaye tuje tuipime. Ni hayo.
Jina langu Said Suleiman kutoka Zanzibar University. Mimi ni mratibu wa Gender Desk Club ambayo ni mpya kwa kweli, imeanzishwa mwishoni mwa Disemba mwaka 2022 baada ya kufanyika tafiti mbalimbali za taasisi mbalimbali inavyosemwa ikiwemo UNESCO, ikagundua kwamba vyuo vikuu kuna aina ya unyanyasaji na ukatili wa kujamiiana unaofanywa na wafanyakazi pamoja na wahadhiri na watendaji wengine na hata wanafunzi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo baada ya mapendekezo kadhaa, ofisi ya Waziri Mkuu ikaielekeza ofisi Wizara ya Elimu kwamba vyuo vikuu vyote vya binafsi na vya umma vianzishe gender desk katika vyuo vikuu, na sisi barua tulioipokea ni kwamba ikifika tarehe 31 Desemba 2022 vyuo vikuu vyote vimeanzisha. Sina hakika kama Zanzibar vyuo vikuu vyote vimeanzisha, lakini nadhani sisi tumeanzisha wa mwanzo na nadhani walifuatia Sumait. Kwanza na mimi kwa dhati ni facilitator na timu yako niwapongeze kwanza, mmejitahidi, hakuna mkamilifu, Bishpa amesema pale. Mimi nitazungumza vitu vidogo vidogo sana, mtanisamehe, inawezekana pengine nishavicapture huko kwa sababu hatujaona ile content yote. Ulizungumzia juu ya mahitaji ya hasa kwa upande wa ndugu zetu kina dada wanapokwenda katika ile sehemu maalum, lakini sisi katika taaluma zetu mbalimbali huwa tunasema wanawake mara nyingi wanatakiwa wapewe vyoo vingi kuliko wanaume. Baadaye ndio unakuja hizo za ziada. Vyoo vikiwa vinne, basi vitatu viwe vya wanawake, kwa sababu tumejaribu kuangalia dakika anazotumia mwanamume na mwanamke, mwanamke anatumia dakika nyingi mtu mmoja kuliko mwanamume. Sasa wakiwa wanawake wakitimia 7 ndio wakati wa dhuhuri, wanaweza kuchukua muda mrefu zaidi kuliko wanaume wakiwa 20 wakihitaji. Tulianzia hapo, baadaye ndio zikaja hizo za kuweka vifaa vingine vya ziada. Kwa hiyo ni vyema wale wakuu wa vyombo vya habari kama wapo waangalie vyombo vyao na idadi ya wafanyakazi wanawake, ikiwezekana waongezee kusema kweli, lakini pia na aina ya vile vyoo vyenyewe. Kwa mfano inasemwa kwamba kuna baadhi ya vyoo hasa vya kukaa kidogo vina shida kwa wanawake, lakini wanawake wakati mwingine wanakuwa na capital D, choo kile cha chini hatakiweza, inabidi kiwepo hicho cha kukaa. Kwa hiyo pia tuangalie maana huku na huku. Nimefurahia kwamba kuna nukta ya ufuatiliaji. Nimefurahia sana. Kwa hiyo muipitie, na nahitaji hiyo ndio strong zaidi kusema kweli, yani ile consideration kubwa sasa iwepo hapa. Hiyo sera katika hilo tamko lizungumze vizuri sana hapa, kwa sababu tunaweza tukaanzisha, lakini kusipokuwa na ufuatiliaji huu naweza ikawa kazi yetu ikawa si nzuri, na hata tutakapokuja kufikia wakati wa kufanya marekebisho kwenye sera itatusaidia sana hii kuliko kama ufuatiliaji utabakia tu kwenye document kwa haukuwekewa misingi zaidi. Najua wataalamu mtajua namna ya kuiweka. Alafu sisi pale ZU tumejaribu kuanza, kwa sababu ndo kwanza desk limeanza, tumejaribu kuanza ku-identify aina ya visa, yani kesi, aina ya visa na response yake. Vyema iruhusu hiyo sera kuwepo, kama haitataja mle mle, basi kuwepo na iruhusu kanuni ioneshe kwamba kesi ya kiwango hiki au aina hii itashughulikiwa hivi, hii itashughulikiwa hivi, ya hii itashughulikiwa hivi. Na ndio maana mimi katika hatua ya kwanza nimetafuta wale washirika mbalimbali wakiwemo hata polisi ndugu zetu, ingawa nao wananiangusha. Polisi wananiangusha sana dawati, mimi nawasema kila siku, naomba chukua tu hiyo. Mnawahamisha sana askari wa dawati. Dawati wale askari wanaingia pale, pengine ndio hajui chochote kuhusu masuala hayo, Lakini baada ya muda anapata uzoefu, na tunasema experience ni taaluma pia. Baada ya muda si mrefu kahamishwa, na askari mwingine mpya hata hajui. Mimi nadhani wale wangebakia. Tunasikia polisi hawana mtaalamu sijui, lakini kuweni naye mtaalamu katika masuala ya dawati. Masuala yale kidogo yana shida zake. Tunasema sana hilo. Kwa hiyo ni vyema ile sera ikaruhusu kuainisha zile aina na response zake zikoje. Pamoja na kuwepo na mtaalamu hasa wa masuala hayo ya jinsia. Anaweza kuwa ni mwandishi wa habari, lakini akapewa training kuyasomea yale, akajua namna gani ya, kwa sababu pia kunahitaji usiri. Inahitajika sana hicho kitu. Kuna wengine hawawezi mpaka wapate mafunzo. Kuna code of ethics zile, code of conduct zipo mbalimbali. Sisi pale kwetu bahati nzuri tunao social workers ambao alhamdulillah kwa masuala ya kulinda tu wako vizuri sana kuliko watendaji wengi. Halafu ni kama nilikuwa nakusikia sana unataja sana vyombo vya habari, lakini waandishi wa habari wanazalishwa kwenye vyuo na taasisi za elimu. Sijui sera imewagusa, naomba iwaguse. ZDU tunao pale, na pengine vitu hivi vinawakuta kwa sababu kuna wengine wanapelekwa kwenye vyombo vya habari vikubwa zaidi na vizuri zaidi, wengine alimradi tu wamekusanya nitaje radio kaja kasema kwa radio nimeidogosha. Hapana. Lakini hata ile kupata fursa kwenye vyuo, mtu kwenye chombo cha habari kikubwa ambako pengine mara nyingine anaweza akajipatia fursa huko kwa kuajiriwa, basi inakuwa shida. Kwa katika kujieleza eleza katika hii sera, hebu jaribu kugusa katika vyuo vyetu vya habari vinavyofundisha waandishi wa habari. Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini naamini vitasaidia kutengeneza vizuri zaidi. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.